Jina langu naitwa Mohamed Omar Songo. Wengi wamezoea sana kwa kuniita Tabibu Songo. Mimi ni mshauri ambao tunatoa ushauri kuhusiana na miche na matunda pamoja na mboga mboga. Ukitazama juu ya meza hapa utaona mfumo wa matunda mbalimbali ambayo yanazungumzia maisha halisi ya Mtanzania. Hivi ni vyakula ambavyo kila siku Mtanzania anavitumia, lakini wengi hatujui faida ya kutumia vyakula hivi kama sehemu ya tiba. Sasa leo tutakwenda kuangalizia swala kubwa ambalo linatikisa sana hususan katika taifa letu kwa upande wa watoto wadogo wale ambao wanakwenda kukojoa kitandani. Leo mwanao anakojoa kitandani. Unawezaje kumsaidia mtoto mdogo anayekojoa kitandani kwa bila kutumia gharama yoyote kwa mfumo wa kutumia matunda mbalimbali? Tutakwenda kuangalia kitu kimoja, lakini pia niko na kitabu ambacho kimeandikwa mfumo wa vyakula. Hiki kitabu kina vyakula vingi ambavyo nadhani ukiangalia kitabu hiki kwa mbele, mfumo wa vyakula hivi utakuwa unavifahamu, utaona matunda mbalimbali. Lakini leo tunakwenda sasa kwenda moja kwa moja kuangalia jinsi gani unawezaje kumsaidia mwanao anayekwenda kukojoa kitandani. Hapa niko na muhindi, lakini ndani ya muhindi kwa juu kabisa kuna kitu nakiona kinaning'inia. Ni kitu gani? Basi tutakwenda kupata majibu. Leo mwanao anakojoa kitandani, kazi ni kutega masikio na macho yako kuweza kuangalia na kuweza kumsaidia yule mtoto mdogo anakojoa kitandani. Naitwa Tabibu Songo. Sasa hebu twende tukaangalie moja kwa moja. Leo mwanao anakojoa kitandani, nenda shambani. Unapofika shambani unakwenda kuchuma ndevu za mahindi. Huwa ninapoongeleaga ndevu za mahindi, nadhani Watanzania wengi sana wanajiuliza ndevu za mahindi ni nini? Kuna kitu kinachoitwa mbelewele, alafu kuna ndevu za mahindi. Hii unaiona hapa juu, hii ni ndevu ya mahindi. Sasa unakwenda unachuma nyingi hizi yenye ujazo, hata kupima ujazo mwingi. Baada hapo unaziandaa vizuri, ikiwezekana unaziosha. Baada ya kuziosha zikishakuwa safi kabisa, unakwenda kuzipeleka pale jikoni, unaandaa na maji hata vikombe viwili, inachemsha hizi ndevu za mahindi. Baada ya kuchemka kwa muda mrefu, unaepua pembeni na poa. Sasa yule mtoto anayekojoa kitandani utampatia kikombe kimoja asubuhi na jioni kikombe kimoja, akitumia kwa muda wa wiki 3 ambayo inakuwa ni siku 21, siku 7 za mwanzo, siku 7 za pili na siku 7 za tatu. Baada hapo yule mtoto mwangalie, utaona mabadiliko, kwa sababu ndevu za mahindi zinapotembea katika mfumo wa kibofu cha mkojo, aidha cha mtoto au mtu mzima, kinakwenda kusaidia upungufu wa ile hali ya mtoto anakojoa kitandani, kwa sababu shida mtoto kukojoa kitandani ni mfumo wa vitu anavyokula, mwisho wa siku na kwa kibofu kimelegea, kwa hiyo anapolala usiku hata uwezo wa kuzuia mkojo unakuwa ni mgumu, ndio maana inafika wakati anajikojolea kitandani. Sasa hebu nenda kafanya hivyo Mtanzania, jinsi ya kutumia ndevu za mahindi na kufanya mwanao kuanzia leo mpaka wiki 3 asiweze kukojoa kitandani, na usihangaike kwenda kubadilisha godoro ama kwenda dukani kununua godoro. Ndio jinsi gani ya kuweza kumwandaa mwanao akaweza kubaki salama. Hiyo ni faida ambayo Mtanzania utaweza kuitumia ili mwanao siku ya leo aweze kubaki salama. Lakini pia tutakwenda kuangalizia juu ya mambo mengi yanayohusiana na afya, kwa sababu kazi yangu mimi ni kutoa ushauri na sana mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Ndio maana tuko na kitabu, tuko na mfumo wa matunda, tuko na mfumo wa vyakula. Lakini leo tumekwenda kuangalizia jambo kubwa kabisa ambalo taifa kupitia watoto wetu wanaokwenda kuozesha magodoro. Kwa hiyo narudia tena kwa mara nyingine, nenda shambani kachume ndevu za mahindi ambazo ni hizi hapa. Baada hapo utakwenda kuzichemsha, mtoto atakunywa nusu kikombe cha chai. Si kwamba utachuma moja, naomba nisikilize kwa makini. Hizi ndevu za mahindi utachuma nyingi. Hizi ndevu za mahindi utakwenda kuchuma nyingi, ina maana zenye ujazo ambao unaweza hata kwenye sufuria au unaweza ukapima hata ukawa robo ama nusu. Baada hapo unaziosha vizuri, ndipo unakwenda unachemsha. Ukishachemsha yule mwanao, na unapochemsha mtoto anapokunywa anakuwa muda mwingine anatumia ikiwa vuguvugu. Akitumia mara kwanza imepoa, ya pili anatumia ikiwa vuguvugu isiyo ya baridi sana. Kwa hiyo unakaa kazi yako ni kuchemsha mara kwa mara, anatumia kwa muda wiki 3 tu. Tanzania mwenzangu, utakwenda kuona mabadiliko makubwa juu ya mtoto anayekwenda kukojoa kitandani. Na hata ukisoma Biblia Qur'ani utakwenda kupata juu ya mfumo wa mimea. Kama ni Mkristo wewe nenda kaangalie Ezekiel 47 mstari wa 12, wamekwambia kabisa hapo kando ya mto patamea mti, matunda yake yatumike kama chakula, miche na magome tukatumie kama tiba. Kwa watu wa Mungu, hebu nenda kafuatilie kupitia maandiko. Kwa Muislamu nenda kasome Surati Nuru aya ya 35, jinsi gani mitume waliweza kujua thamani ya kuchumia miche pamoja na matunda. Kwa kama ni Mkristo kasome Biblia, kwa Muislamu nenda kasome Qur'ani. Asanteni sana. Weze kuacha namba za simu kama sehemu ya kuweza kupata ushauri na saa.
Natoa namba za simu ili kuna mtu mwingine atahitaji ushauri, una mgonjwa anahitaji kupata ushauri na saa, basi namba utaiona inapita hapo mbele ya skrini yako kupitia Alama TV. Unakwenda kuandika 0755 98 57 85. Hiyo ni namba ya Vodacom 0755 98 57 85. Kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Tigo utakwenda kutupata kwa namba 0655 23 33 83. Lengo la mazumuni kutoa namba za simu ni kutopata ushauri mbalimbali unaohusiana na